Yes bana, mara baada ya kuhitimisha vuta ni kuvute kati ya Feisal Salum Abdallah Feitoto dhidi ya uongozi wa wananchi Yanga na maamuzi kutolewa na TFF ya kusema ya kwamba mchezaji Feitoto bado ni mali halali ya wananchi Yanga. Sasa hivi sasa mchezaji huyo ametakiwa kuweza kurudi kambini haraka sana na kuweza kuendelea na mazoezi na wachezaji wenzake wa kikosi cha wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba kesi hiyo imerindima kwa zaidi ya miezi 2 mpaka hivi sasa, na mara baada ya TFF kuweza kutoa maamuzi yao ya kuweza kumlazimisha mchezaji Feitoto kuweza kujiunga tena na kikosi cha wananchi Yanga. Sasa tunaambiwa ya kwamba Feitoto ameanza rasmi kabisa mazoezi na kikosi cha wananchi Yanga, na hii yote ni kuweza kujiandaa na mchezo uliopo mbele yao dhidi ya Real Bamako kutokea pale nchini Mali, ambapo mchezo huo unakwenda kucheza siku ya Jumatano. Mchezo huo utakwenda kucheza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi Yanga watakuwa wenyeji dhidi ya klabu ya Real Bamako kutokea pale nchini Mali. Sasa taarifa rasmi ni kwamba mchezaji Feitoto huenda akawepo kwenye kikosi cha wananchi Yanga dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utakwenda kucheza majira ya saa 1 kamili za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hizi zinaweza zikawa ni taarifa njema kwelikweli kwa mashabiki na wapenzi wa kikosi cha wananchi Yanga mara baada ya kuweza kumshuhudia mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto akiweza kurejea tena ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umeweza kusikia hii siku leo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii hakikisha unafanya hivyo, na hapo moja kwa moja utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, na hii ni Sports Mix Online.